Majina naitwa George Kwayo, ni mwenyekiti wa Tanzania Diabetes Youth Alliance, ambao kwa Kiswahili tunasema ni umoja wa vijana wanaishi na ugonjwa wa kisukari au sema tatizo la kisukari Tanzania. Na mimi ni mmoja wapo na kisukari takriban miaka 24 mpaka sasa hivi toka kupata. Gundulika mwaka 1997. Iweze kuangalia hata kutupunguzia kodi kwenye hizi dawa za kisukari zinazoingia nchini kwa sababu gharama zake ni za juu. Kwa mfano, hii dawa ninayotumia tu mimi hapa iko kichupa kimoja ni shilingi 60,000 mpaka 70,000 ambacho natumia ndani ya wiki moja. Kwa hiyo ukiangalia kwa mimi kwa dozi ya mwezi mzima lazima nitumie zaidi ya shilingi 400,000 mpaka 500,000 kwa dozi ya mwezi. Kwa sasa ukiangalia hiyo ni dozi tu peke yake ya insulin, bado sijazungumzia vile vijiti vya kupimia sukari na nini. Kwa hiyo naenda karibu 700,000 na kitu. Kwa kuja ukiangalia gharama ni za kisukari ni zipo juu, na serikali kwa tunaomba kama inaweza kutusaidia ikajaribu kupunguza kodi kwenye hizi huduma, pia vile vile kuongeza huduma kwenye hospitali, hata tuseme dispensary pamoja na hospitali za wilaya, at least nazo ziwe na uwezo pia kuweza kuhudumia vijana wenye kisukari pia vile vile.
Mafunzo haya kuweza kumwakilisha mganga mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, na ni kwa sababu ya mafunzo yale ambayo yanaenda kutolewa kwa nurses ambao wamekutanika mahali hapa wakitoka katika nchi zaidi ya 6, ambapo kuna Cameroon, kuna Ghana, kuna Kenya, kuna Tanzania sisi wenyewe, ambao wamefika mahali hapa ili kuweza kupata mafunzo ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto ambao tunaona leo hii wanakumbwa na diabetes mellitus ambayo ni type 1. Tumeona ya kwamba diabetic mellitus type 1 inawapata watoto sana na inasababisha vifo kwa watoto hawa. Wengi unakuta kwamba wanawahi kufa katika muda mfupi sana, na tumeona ya kwamba ni vyema ya kwamba nurses hawa wakiweza kupata mafunzo jinsi gani ya kuweza kuelimisha na kuweza kuangalia kundi hili, na tukijua ya kwamba hapo awali pia kuna efforts mbalimbali ambazo zimefanyika kama vile kuweza kuelimisha madaktari, na madaktari hawa ambao wanapokuwepo katika clinic wanakuwa wanatengeneza plans ambazo za kuweza kuwasaidia watoto hawa, lakini pamekuwepo na gap fulani kati ya nurses na madaktari wenyewe, ambao nurses wenyewe ndio wako karibu sana na wagonjwa kuweza kuwasaidia. Kwa sababu hiyo, kwa hiyo tumeona kwamba ni muhimu sana nurses hawa wakiweza kuwa na knowledge, kuweza kuwa na ujuzi wa kipekee wa kuweza kuwasaidia watoto hawa na kuweza kuona kwamba watoto hawa wengi ambao wamekuwa kifa basi wasiweze kufa. Lakini vile vile ninaomba tumeona ya kwamba pia kuna kuwepo na changamoto fulani katika jamii, ambapo katika familia hizi ambazo watoto hawa wanakuwepo kwa katika mfano kuweza kutunza hizi insulin vizuri. Tuna changamoto ya kwamba inapokuja katika swala zima la kifedha ya kuweza kuona ya kwamba watoto hawa wanaweza kula chakula ambacho ni sahihi na kuweza kupata matunzo sahihi ili kuweza kuzuia hivi vifo. Kwa hiyo lengo la mafunzo haya ni kuweza kuona ni jinsi gani ambavyo tunaweza tukakaa na kuweza kushauri katika kuweza kutatua changamoto hizi, lakini kikubwa zaidi ni jinsi gani ya kuweza kuwasaidia watoto hawa ambao tumeona kwamba wakiwa na diabetes mellitus basi waweze kupata usaidizi mzuri na waweze kuishi na kuweza kufanya waweze kufikia dreams zao ambazo wao wenyewe wametamani kuweza kufikia.
Naitwa Dr. Edna Sima Majaliwa, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto, ni daktari bingwa wa magonjwa ya vichocheo na kisukari kwa watoto. Niko katika hospitali ya taifa ya Muhimbili. Kwa sasa tulipo hapa tunaongelea ugonjwa wa aina ya kwanza ya kisukari kwa watoto. Tunaona kwamba unazidi kuongezeka. Toka tuanze kuwaona watoto, sio kwamba zamani hawakuwepo, lakini toka tuanze kuwaona watoto mwaka 2005 tulipoanza na wagonjwa 30, sasa hivi tumefika wagonjwa 4,600 tunakaribia tunaelekea 5,000. Hao ni wagonjwa ambao tunawajua ambao wako kwenye kliniki 38 zilizoko katika nchi yetu, kwa wako kwenye kliniki za mikoa na wilaya na za rufaa, na wamefika 5,000 kwa mwaka.
Hili kwa upande wake wengi wanakuwa hawalielewi sana, maanake ni watu wachache sana watoto wadogo wanapata kisukari. Wengi hawakubaliani na kwamba watoto wadogo wanapata kisukari. Kwa unakuta watoto wadogo wanakufa au wanasema wana ugonjwa mwingine, kwa akija amekuja kwa mama anaweza akatibiwa kama malaria, anaweza akatibiwa kama pneumonia, anaweza akatibiwa kama ugonjwa wa uti wa mgongo, lakini tunakuwa hatufikirii kisukari. Lakini sasa hivi ambapo Tanzania kwamba tulikuwa na kama kati ya 1.5 kwa wagonjwa 100,000, sasa hivi tumefika 1.9 kwa wagonjwa 100,000. Maanake kwamba wanaongezeka. Sasa hao ni idadi tulionayo, lakini kuna wale ambao wako juu ambao kwa uhakika wako wengi na wanahitaji huduma ziwafikie, na watoto wao wanakuwa na changamoto kubwa kwa sababu maisha yao yote wanatakiwa watumie insulin. Insulin ni dawa anayotumia na kichocheo ambacho ni sindano, kwa lazima watumie sindano kila siku, na kuzipata wao wenyewe ni gharama. Sasa hivi kwa wachache tulionao kwa kupitia Wizara ya Afya na Tanzania Diabetes Association ambayo ni chama cha kisukari cha Tanzania, wanaweza wakapata insulin bure. Lakini tuweze kutoka Wizara ya Afya na Wizara ya Afya ambayo itatusaidia kuweza kusustain kuwa na insulin kwa hao watoto, lakini wale ambao hatujafikia tutakuwa hatuwezi kuwapa huo msaada, na kwa sababu hatujui, tunapenda kila mtu aliko aweze kujua kwamba na watoto pia wanapata kisukari ili aweze kusaidiwa.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.